Buriani Dr. Grace Aloyce Msele. Hakika ulikuwa ni mchapakazi, mzalendo, mwenye hekima, kiongozi unayesikiliza na mwalimu mzuri kwetu sote. NDC na taifa tutakukumbuka daima kwa utumishi wako uliotukuka. Umetuacha na majonzi na simanzi tele mioyoni mwetu. Sisi tunakupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi. Tangu ulipoingia NDC Machi 19 mwaka 2020, ilikuwa ni faida kwa shirika kupata mtu mwenye weledi, utu na mwenye maarifa makubwa kufanya kazi kama mkurugenzi wa idara ya utafiti na mipango. Hapa nitasema bila kupepesa macho, Dokta, uliupiga mwingi mno. Waswahili wanasema wema ni deni. Tazama, mioyo ya wafanyakazi wenzako imejaa huzuni. Wote tunakulilia na kukumbuka mema yote uliyoyafanya.
Dr. Grace Aloyce amefanya kazi kwa uadilifu mkubwa na akiwa ni mtumishi aliyetoa muda wake mwingi kulitumikia taifa lake.
Ni mtu ambaye anapenda kufundisha wengine na ana usemi wake wa kwamba tumekuja duniani, tumesoma, tumeelimika ili tuweze kuwasaidia wengine hususani jamii. Kwa maana kwamba elimu zetu tunazipata kwa ajili ya kusaidia jamii na sio tu kuishia kwenye familia zetu ama kwa faida zetu binafsi.
Katika kipindi chote amekuwa ni kiongozi lakini pia amekuwa ni mentor kwa vijana na wafanyakazi mbalimbali na watu mbalimbali ambao amefanya nao kazi. Licha ya kuwa kiongozi na mentor kwa watu wengi, lakini amekuwa ni mfano bora kwa kila mmoja wetu.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akipenda kila mfanyakazi katika shirika hili basi aweze kunufaika na resources ambazo tunazo katika shirika letu. Ndio maana unakuta hata katika activities za idara yake alikuwa akiziandaa, unakuta alikuwa akiwashirikisha watu wote kwa pamoja.
Ni mtu ambaye alikuwa anapenda matokeo, alikuwa sio mbabaishaji, yuko very straightforward. Ukifanya kazi vizuri pia anakusifia na ukivurunda pia anakuambia kama ni mbaya.
Ametufunza kwa namna ya kipekee matendo ya ukarimu, huruma, msamaha na vitu vingine vingi ambavyo vitaendelea kuishi maishani mwetu.
Waungwana wa dini zote mbili, Wakristo kwa Waislamu, tunaamini hakuna kinachodumu milele. Wote safari yetu ni moja. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai wako hapa duniani. Kwa heri Dr. Grace, kwa heri mama, kwa heri dada mwema. Tutaonana baadaye.